Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa akisafirisha madawa hayo kwa kutumia gari binafsi aina ya Prado yenye namba za usajili T 168 BWB huku akisindikizwa na Telesfori Hamisi, mkazi wa Mgeta wilayani Mvomero.
Na katika kufuatilia tulifanikiwa kukamata gari yenye namba za usajili T 168 BWB ambayo baada ya kuipekua gari hiyo tulikuta ina mzigo wa bangi ambao ni viroba 15. Viroba 15 viliweza kuhifadhiwa katika gari hiyo ambayo ni Toyota Prado rangi ya silver, kwa sababu waliweza kutoa viti vyote humo ndani na kupakia mizigo hiyo na ikaweza kukaa vizuri. Gari hiyo, mzigo huo aina ya bangi viroba 15, uzito wake ni kilogramu 237. Na mtuhumiwa ambaye alikuwa akiendesha hiyo gari anaitwa Hussein Sadik Juma ambaye umri wake ni miaka 29, mfanyabiashara mkazi wa Kimara Temboni, na ndio dereva wa gari hilo. Lakini baada ya kumpekua wakati tunafuatilia hizo taarifa, tulimkuta amekaa katika usukani huku akiwa amevaa kofia ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini inayofanana na nguo za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia na fulana. Lakini baada ya kumhoji kwa undani zaidi tukabaini kabisa kwamba huyu sio askari, ni mtu aliyevaa mavazi yale ili hata askari wetu wanapokuwa wanafuatilia akishusha kioo kwenye gari lake, kwa hiyo utahisi kwamba pengine ni askari mwenzako, utamwachia tena na safari zake, kumbe.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.